Sasa tunaenda kumalizia logo yetu hii ambayo baki tu kitu kidogo sana hapa. Hapa unaweza kuongezea labda kitu kama font text. Click text hapa ambayo ni hapa. Kisha click text unakuja na click hapa. Then punguza size, punguza size. Pungua sana. At least hii hapa. Naweza nikaandika labda DS au nikaandika Danson kaweka hivi. Danson haitapendeza au tufute, andika Ruru, achia hii hapa. Neno lote lile unaweza kuliandika ili ukalipangilia tu vizuri, itapendeza tu. Unakuja na click hapa character hii hapa, kama hauna utaenda kufungulia huko. Click character na kuja click hii hapa, inakuwa kwa herufi ziko ndogo. Alafu then nibadilishe color yake, na kuja nichague hii ambayo niko hii hapa red kabisa. Kisha chagua hiyo color, kuja kufanya nishushe chini kidogo, ileta upande huu, alafu nitaongeza size hapa, itakuwa poa. Nakuja nipandishe juu kidogo, pandisha hapa itakuwa sawa. Nakuja naongeza unene, kwa nene sasa hapa napunguza punguza sana, at least hapa sawa sawa. Hapa nachofuata kingine, no, kwa nilijafika mpaka mwisho kabisa hapa. Sawa sawa, umeona hivi kaa imekaa, yani kaa vizuri kabisa. Hapa ndipo anzia ndipo ilipo ishia hivi, sawa. Alafu hapa nipandishe juu kidogo kwa kutumia hii, pandisha juu. Alafu hii ruru sasa unakuja na double click ile, kisha double click itafunguka blending option, na kuja hapa ya kwanza, kisha click hapa ya kwanza itatokea hii kidogo kama muundo wa 3D hivi. Alafu nakuja naongeza hii huko, na kuja napunguza opacity ya black, punguza angalau mpaka hapa. Alafu nakuja naongeza size kidogo, tuweke 7, ID imekataa, tuweke 8 hapo hivyo itakuwa sawa. Na nachokifanya kingine, kuja nachagua brush yako hapa na click, kisha click brush, utaona haikuruhusu kutumia brush kwenye layer ya font au ambayo imeandika text yako. Uta click tu hivyo hivyo, afu andika this layer must be restarted before processing, kubali tu okay. Ukishakubali okay, itatokea hivi, utaona kubali sasa. Then kuja chagua layer brush yako huku, utachagua no, inabidi ni click hii hapa ufutio hizi, na ufutio, nakuja na tumia huu ufutio ambao ni brush hapa, kisha click na kuja naitumia hapa. Sawa sawa.
Alafu hapa nachokuja kuongezea kingine, nakuja na click kwenye tools ambayo ni hii hapa, hii hapa, nakuja na click hapa. Kisha click hapa, nakuja na tafuta ile brush na click brush hii hapa, alafu kisha click huko, ongeza huko size ya brush kidogo, at least mpaka hapa. Chokifanya kuja naongeza huku strength mpaka 60, alafu naanza kuivuta. Hapo sasa logo yetu tumemaliza. Asante sana, tafadhali naomba like, comment ili tuweze kuwasiliana vizuri. Vile vile unaruhusiwa ukashare